BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema ili Zanzibar iweze kutekeleza mipango yake ya maendeleo katika sekta ya viwanda, utalii, elimu, ujenzi wa miundombinu na kutoa huduma bora za afya, ni lazima kuwe na huduma ya maji safi na salama. Ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa wadau wa ngazi ya juu wa mashirikiano katika uwekezaji wa sekta ya maji kusini mwa Afrika GWPSA huko katika hoteli ya meli ya Kiwengwa mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ni dhahiri kwamba ili tuweze kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi katika sekta za viwanda, utalii, ujenzi wa miundombinu na kutoa huduma bora za afya na elimu, ni lazima tuwe na huduma ya maji safi na salama ya uhakika.
Ameongeza kwa kusema mkutano huo umekuja kwa wakati mwafaka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwani sehemu kubwa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini, ambapo Mheshimiwa Rais ameongeza kwa kusema kuwa amekuwa akipokea taarifa za upungufu wa maji na kukauka kwa visima vinavyotumiwa na wananchi. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kuimarisha sekta ya maji ili wananchi wapate huduma ya maji safi na salama kwa uhakika.
Mkutano huu umekuja wakati mwafaka ambapo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, sehemu nyingi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini tumekuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa maji. Kwa hapa Zanzibar, nimekuwa nikipokea taarifa za kuendelea kukauka visima mbalimbali vinavyotumiwa na wananchi. Nimefurahi kuona kwamba shughuli hii ya ufunguzi wa mkutano imeambatana na uzinduzi wa mpango wa miaka 5 ya uwekezaji katika sekta ya maji Zanzibar.
Naye mwenyekiti wa mkutano huo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amesema ni lazima Afrika kuwe na mikakati maalumu ili kuweza kufanikisha upatikanaji wa maji safi, huku akimwahidi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa taasisi hiyo itafanya kazi kwa karibu na Serikali ya Mapinduzi ili kuwezesha kufanikiwa kwa programu hiyo.
GWPSA Africa Unit and all our collaborators will work closely with your government in the next steps forward to help in mobilizing resources for implementation of the Zanzibar Water Investment Program.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu Dr. Ibrahim Mayaki amesema mamilioni ya Waafrika hawako salama kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, huku akisema ili kupunguza tatizo hilo ni lazima Afrika iweke mikakati katika elimu, ajira kwa wananchi wake.
Climate changes, we will have to adapt. Sea levels will continue to rise. There will be more extreme weather events and farmers and fisheries will be more exposed to flooding and unpredictable rain.
Inaridhisha kiasi, ingawa bado kuna wananchi wengi wanaendelea kuwa na uhitaji wa maji safi na salama.
Mkutano huo wenye hadhi ya kimataifa uliwakutanisha wadau wa sekta ya maji ukiwashirikisha wataalamu mbalimbali wa kimataifa kwa njia ya mtandao wakiwemo UNDP, FAO, UNICEF, Benki ya Dunia, GCA, IMWI, Water and Aid ya Uingereza na mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus, viongozi wa taasisi za serikali ya Zanzibar na Tanzania bara na mwenyeji mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmudi. Mkutano huo wenye hadhi ya kimataifa ni wa kwanza kufanyika Zanzibar, uliwatunukia zawadi wawezeshaji wakiwemo ZURA.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.